FADHILI Master. Master, Master. FADHILI Master. Master, Master. Sikia. Hapo umefika kwa 4 5 4 5 45. Unavyoongea na mtoto wa kiume. Salimia kwanza. Keti chini tuongee kiume. Gonga.
Habari.
Fresh.
Uko poa?
Niko poa. Niambie.
Dadangu ameniagiza nikuletee karatasi.
Amekutuma dada yako sio? Sikia. Mwambie hata kama aleta karatasi. Mwambie mimi namhitaji. Sawa. Sasa ule wako usifikishe ujumbe. Kuna deki zako utakipata pata. Pita. Achukulia baridi sio? Yaani nafika kwenye 4 5 4 5 45 utawala wa Matembo. Alafu toi salamu mtoto wa kike. Alafu kwa nini kamtuma mdogo wake na sio yeye? Yaani kwa nini amtume mdogo wake sio yeye? Anachukulia baridi au vipi? Yaani kwa nini amtume mdogo wake sio yeye? Yaani kwa nini yani? Na humu kaandika nini sana? Unaweza kawa mtego lakini baridi. Kwanza hapa sisomei hapa kwa sababu unaweza kawa ni ujumbe mzito katika mtuma mdogo wake, sio mbaya sana. Nitausomea mbele kwa mbele.
Daki, katika maisha yangu sijawahi kukupenda na sijawahi kufikiria kama nitakuwa na mpenzi kama wewe. Pia ile hela ambayo ulinipa nikanunue keki, nilimsaidia mpenzi wangu Chodi, maana alikuwa ametingwa sana na alikuwa anahitaji msaada wangu. Kuanzia leo, fuata maisha yako, achana na maisha yangu. Mtu mwenyewe mibangi muda wote, chefu.
Mambo vipi? Safi mzima. Ah, salama vipi wewe? Safi mzima. Ah, mpenzi wangu. Mimi nashukuru kwa hela ambayo nilikuomba. Nashukuru Mungu kile nimenunua jezi mpya, maana rafiki zangu walikuwa wananicheka sana. Walikuwa wananiambia, "Huwezi kununua jezi wewe. Wewe shabiki wa Arsenal ni muongo sana, huwezi kununua jezi." Nimenunua jezi. Unaona jezi?
Ya, umependeza, umewaka kinoma noma.
Furahi kusikia. Niambie tu ni wewe simu wako.
Nilikumisi 25.
Wow. Najua ukiongea hivyo sehemu ya kwenda unasema elewa. Wow, ipo mkono.
Sogea hapa. Na wewe sogea hapa, wewe vipi liki? Hivi wewe unanichukuliaje mimi wewe?
Wewe vipi wewe, umetokea wapi kwanza?
Sio nimetokea wapi mimi nani yako na sasa hivi umenisahau, si ndio? Wewe mwanangu, wewe nani wewe? Unajua nani yangu? Nijibu basi, unajua nani yangu?
Ndugu yangu, huyo ni mpenzi wangu mimi.
Mpenzi wako mwanangu?
Mpenzi wangu mimi nimepambana.
Sikiza wewe, jaribu kuuliza mpenzi wako.
Ndio.
Dadiki zako mwanangu, utaongea leo ndio utajua kwamba nini. Wewe mpenzi wako mwanangu, jibu kweli, wewe mpenzi wako.
Ndio mpenzi wangu huyo.
Oa njoo, sogea, sogea, sogea.
Huyu nani yako? Sogea hapa, unaficha ficha nini? Huyu nani yako?
Mpenzi wangu.
Safi. Hilo jibu nilikuwa nalitaka. Sasa hapa tunachezewa makati kwamba mademu za watu sio wazuri. Unajibu dharau. Wewe tulia, tulia babu.
Vipi?
Oh, usiniambie vipi mimi mwanangu.
Hebu usinionyeshe kidole, naonyesha nani sasa?
Okay. Sawa. Mtanifanya nini? Labda njoo wewe mama Angel, utanifanya nini? Eti. Utafanya nini na huyu mama Angel mwenzio utanifanya nini? Wanisikize mwanangu. Huyu demu wangu. Sawa. Kuanzia leo. Kuanzia ni? Kuanzia leo. Mwanangu nisikuone tembea. Oh, wanisikie useme niache.
Hebu acha.
Usiniambie niache. Mimi nani yako wewe? Sasa nisikize, njoo hapa. Mimi nani yako? Jibu, mimi nani yako?
Niache.
Sasa sikiza. Njoo, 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 njoo. Sasa leo.
Nimesema sitaki.
Sasa unitake usinitake, leo geto naenda. Kibaba, leo geto. Fadhili Master. Master, Master. Nisikilize kwa makini wewe, sawa? Nisikilize kwa makini, kwa makini. Hivi. Hapa naangalia na hapa haipo sasa. Yaani ningekuwa na bisu ningekutoboa mwanangu. Hivi wewe nani yako?
Mpenzi wangu.
Au sio? Unanijibu kirahisi tu mpenzi wako.
Hivi na haya mabangi mimi naweza kuishi na wewe?
Ah? Yaani saizi umeanza kuongelea kuhusu bangi, masigara au vipi? Kipindi kile mimi nakutongoza nilikuwa sivuti.
Nilikuwa na wapenda.
Yaani na hapa sema tu basi wewe ni mwanamke. Mwanangu ungekuwa mwanaume, haki ya Mungu ungeshachezea vibao sana, yaani vibao sana ungeshakula. Sawa? Sasa nisikilize kitu kimoja. Msela hajawahi kuongea uongo hata siku moja. Alafu pia msela achitiwi kijinga. Sawa? Msela achitiwi kijinga. Maamuzi yako ya mwisho yakoje? Kuna kiberiti hapa?
Unajiona sana. Umetoka kuongea kuhusu masigara maana nataka mvuto. Alafu ndio mimi na wewe.
Basi nisikize. Kosa wako wa mwisho uko wapi? Yaani msela unajua hajaikaa na mwanamke kubembeleza kama hivi, yani alikuwa mwingine ungeshachezea vibao sana. Yaani ukiona penye hapa kwa heshima tu yani. Na ule boya nikimkamata popote pale anaacha. Niambie basi tunafanyaje?
Ukitaka mimi na wewe tuendelee. Haya masigara sitaki kuona kidomo. Na leo mwanzo na mwisho. Sitaki kuona na wewe.
Fresh tu, fresh. Kuhusu masigara nitaacha. Ila nataka nikuombe kitu kimoja. Kama utakuwa tayari itakuwa sherehe. Uko tayari? Fresh. Basi nilikuwa naomba nikupatie. Fanya hivi.